Na mimi nimesema na ninarudia, nikipata Gladys Wanga kwa space mzuri na mdinya.
One term.
Narudia na ukuje unishike.
One term. One term.
Nikikupata kwa rumu mzuri utapiga nduru ama mimi nipige nduru, na utapiga nduru ikiwa ndani, chuma ikiwa ndani na imepotelea huko ndani.
One term. One term. One term.
Mimi sikuogopi. Zile vitu nafanya Homa Bay za ujinga bwana, nonsense, useless, ni vitu zenye istahili kufanywa.
Stupid.
We ni mama ambaye inafaa upigwe shoti 8 ndio ukuwe na akili, ukimbie bila suruali. Pumbavu wewe. Shame on you.
One term.
Shame on you Gladys.
Unadhalilisha wanawake.
Shame on you. Umefanya wanawake hii Kenya hawawezi simama kitu yoyote wapewe, kwa sababu anajua mwanamke akipata watoto wao watauliwa. Ni mwanamke mgani ambaye amebeba mimba miezi 9 anapea kijana ya mtu panga, anabai rungu?
Shame on you.
Huyo ni mwanamke mgani?
Shame on you.
We mama umezaa kweli? Ndio mimi nimesema nikupee mimba ujue uchungu ya mtoto, kwa sababu hujui uchungu ya mtoto.
One term.
So ninaomba mtu mmoja amekosa ambaye anaitwa Gladys Opondo Kaluma Mbadi
Abdi.
Abdi Mobilizer, nyinyi inafaa mkuwe ndani.
Mobilizer. Shimo la tewa.
Ndi
Kumbusha.
aspirant wa 2027 Kholera Wood, na ni kijana one
One term.
Harambee, Harambee.
One term.
Niko na ujumbe
Kuwakumbusha tu.
nawakumbusha mimi kama kijana ya one term Nuru Malibo Kanga. Kuna kijana pale Westland, kijana mdogo sana ambaye anaitwa Simon Okumu. Mnajua watu wa Westland, Tim Wanyonyi anaenda Bungoma kukuwa gavana, na kuna kijana mdogo ambaye anaitwa Simon Okumu. Simon nani? Okumu. Simon Okumu. Nataka niambie watu wa Westland ya kwamba huyu Simon Okumu ako na manifesto yake, na pia yeye amezingatia ile manifesto yenye Tim Wanyonyi ameacha pale Westland, anaenda Bungoma, anakuja kuunganisha na yake. So mimi ninaomba watu wa Westland, kama mnataka hiyo constituency yenu iende mbele, kwa sababu kule ndio wadosi wanakaa. Mkichagua mtu mwenye hajaenda kwa shule, hiyo constituency italala. Harambee! Harambee! Na huyu Simon Okumu ni kijana mchapakazi, ameshika wamama, ameshika walemavu, ameshika kila kabila pale Westland. Na mimi nataka niambie mandugu zangu kutoka Nyanza, kwa sababu sisi tumekuwa makuzo na makazini. Makazini wetu kutoka hapa Mount Kenya tuungane. Watu wetu kutoka Nyanza tuungane. Ukisikia jina Simon Okumu, Simon Okumu hatoki Mount Kenya, anatoka wapi? Si ni mtu wa Nyanza? So mimi ninaomba Waluya wenzangu, wale ambao wako pale katika constituency ya Westland, naomba tuungane ili tuhakikishe huyu Simon Okumu ameingia wapi? Ameingia wapi? Ameingia wapi? Ameingia wapi? Harambee! Harambee! Nataka niambie watu wa Westland ya kwamba mimi kama Nuru Okanga huwa support mtu mwenye hana agenda. Hiyo ni mnajua. Na support mtu kwa sababu ya tumbo, na support mtu kwa manifesto yake individual, kwa sababu hiyo manifesto sio yake peke yake, ni manifesto ya watu wa Westland. Westland woye! Westland ria! Simon Tibim! Simon Ria ni kijana mchapakazi, ni kijana ambaye anatembea ground, ni kijana ambaye anasema na kutenda. So mimi ninaomba watu wa Westland, Tim Wanyonyi wetu ako Bungoma, anaenda kung'ang'ania gavana, na hii Westland imeacha yatima, haina baba, haina mama. Na huyu Simon Okumu ndiye amejitokeza, amesema kwa sababu Westland imebaki yatima, imebaki haina watu ambao wanaweza saidia hiyo Westland iendelee, ako kwa ground na anatembea.
Vijana mupo? Tupo. Vijana power. Power. Vijana power. Power. Saimo power. Power. Saimo ria. Ria. So mimi naambia watu wa Westland kwa unyenyekevu, tutakuja hiyo Westland kuhakikisha tutembee na Simon, tutamuuza. Mimi mkiniona pale Westland, mjue nimekuja kwa niaba ya Simon nani? Okumu. Simon nani? Okumu. So mimi naomba watu wa Westland, kwa sababu huyu kijana amejitokeza na ni kijana barubaru, na sasa hivi tunataka to make sure wale wazee ambao wametusumbua kwa muda mrefu, wamekula serikali, wametuibia pesa, waende wapi? Nyumbani. Sasa hivi tunataka youth for you. Na usikuwe youth na wewe ni goons. Hatutapiga kura kwa sababu unatembea na goons. Tutapiga kura kwa sababu ya manifesto yako. Tuko pamoja?
Yes.
Tuko pamoja kabisa.
Yes.
Sisi kama wananchi wa Kenya, election ambayo inakuja ya 2027, hatupigi kura kwa sababu wewe unatembea na goons. Tunapiga kura kwa sababu wewe unakaa na wananchi. Unatembea na wananchi, unatembea na wamama, unatembea na vijana na unatembea na wazee. Kwa sababu ukiangalia kama Western tumelala na tuko nyuma. Tumeangalia kama watu kama Mudavadi, Wetangula, Atwoli wametuumiza. So raundi hii tumeamua kura ambayo inakuja, tafadhali naomba wananchi Kenya mzima, kuanzia Mombasa, Kilifi, Turkana, Isiolo, Mandera, Western, Ukambani, tunaomba viongozi ambao wanakuja kuwaomba kura wakuwe viongozi ambao wananyenyekea, viongozi ambao wanakula na mwananchi, viongozi ambao wametii katiba yetu ya Kenya, viongozi ambao wametii katiba ambayo Baba Raila Amolo Odinga alile,
Kweli. Leta baba.
sababu ndiye alipigania hii katiba.
Baba.
Na katiba yetu inasema ya kwamba kila mmoja ako na haki ya kutembea kila So mimi ninaomba vijana, naomba vijana wale ambao wanaingia kwa ulingo wa siasa, tukue watulivu, tukue watiifu, tukue wanyenyekevu, tukue watu wa kupenda amani, tukue watu wa kuhubiri amani, kwa sababu Kenya ikichafuka hatuna nchi ingine.
Kila mahali.
Ama vijana mko na nchi ingine?
Siwezi enda Uganda.
Kuna hawa wadozi watakimbia waende, lakini sisi vijana wa chini tutakaa tu hapa Kenya.
Siwezi enda Uganda.
So tunaomba, kwa sababu mimi kama Nuru Okanga niko hapa leo hii kuongea mambo ya Simon Okumu kutoka Westland
MP.
MP, na siko hapa kukejeli mtu, kwa sababu watu wa Westland ndio wako na kura, na mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba candidate wangu ambaye ameni approach akaniambia anataka kiti ya Westland nimpigie kampeni, mimi nitampigia kampeni bila kuangalia ni kabila gani, bila kuangalia anatoka mrengo gani.
Mrengo gani? Na mimi niko na wewe.
So mimi kama Nuru Okanga ninaomba watu wa Westland, kwa sababu kijana yetu Tim Wanyonyi anang'ang'ana kwenda kule, ameng'ang'ana, ametoka Westland, ako wapi?
Hapo hapo tu.
Bungoma. Na pale Westland inabaki vacant. So tunaomba, ama mimi naomba, nikisema tunaomba, tunaomba watu wengi. Mimi naomba kama kampena wa Simon Okumu kutoka Jacaranda, watu wa Westland muangalie huyu kijana, sababu ni kijana ambaye anakaa na watu, na ndio tumesema, ama mimi nasema, kwa sababu pia mimi nikienda pale kwa ground natembeanga tu peke yangu, nisalimie wamama, nisalimie wazee, nisalimie pia watoto, nisalimie wale wa shosho. Hakuna siku utanipata niko na kikundi ya watu wengi wa kupiga watu makumbo.
One time.
Westland, yule kijana Simon Okumu ana goons, ana wale vijana wa kupigana kwa ground. Yeye ako na akili ya kuuza manifesto ya Arambe. Arambe. Unajua mimi ni mtu wa one term na lazima tuongee hii siasa na tutabaki tukiongea. Finally, kila mtu hii Kenya ako na demokrasi ya kusupport mtu ya, na kila mtu, sio lazima sisi wote tuingie kwa serikali.
Yake.
Tukiingia kwa serikali sisi wote, serikali italala.
Haitafanya kazi. Jukumu langu kama Nuru Okanga ni kuhakikisha serikali ambayo iko inaongozwa na president yoyote imefanyia wananchi nisukume wafanye kazi na pia waajibike.
Kazi.
Nasema hivyo kwa sababu vyombo za usalama zinafanya kazi yake mzuri, lakini vyombo za maaskari kuanzia kwa Murkomen mumelala, surely mumelala. Na mimi nilisema jana na bado nasema na nitarudia kuongea hii jambo, na ifikie DCI, ifike kwa hiyo maofisi yote mahali wakubwa wamekaa, ya kwamba hii nchi tukiachilia vijana wanakuja kwa kamera na mapanga, mawe, wanaonyeshana, nchi haitaruliwa namna hiyo. Ninaomba vijana wale ambao wanatumika na wanasiasa, pull up your socks, pull up your socks.
Tutawaibia socks.
Na waomba mwanasiasa akikutumia, jua ya kwamba after huyo mtu unapiga, kesho kuna maisha.
Haya.
Wale watu waliumia Homa Bay, mimi niko na uchungu. Na asanteni sana watu wa Homa Bay, mumesisitiza kuna watu wengi wameumia. Jana niliona mwanahabari akisema ya kwamba kuna magoons waliwafuata mpaka hospitali, mpaka madaktari wakawaficha.
Aibu.
Kama goons anaenda ingia hospitali, polisi wako wapi?
Aibu.
Polisi wako wapi?
Shame on you, Murkomen.
Hospitali ni mahali mtu anaenda kama ameumia, lakini goons wanatoka wanaenda mpaka hospitali, mpaka madaktari wanaogopa, wanaficha watu.
One time.
So mimi ninaomba utengwe vitengo za usalama. Hii maneno ilifanyika Homa Bay, lazima mfuatilie, watu washikwe, hata kama watu wa one term walikuwa na makosa wawekwe ndani, watu wa two term wawekwe ndani. Na mimi najua hii kitu, Gladys Wanga, mimi niko na wewe hii wiki yote na sikuachi,
One term.
One time.
nitashika wewe koo hii wiki yote, kwa sababu hizi vitu zote zimefanyika, alafu nakuja kwa media kusema ya kwamba James Bob Aggrey Orengo ati ndiye alipanga.
One time.
Huwezi panga mkutano na unajipangia magoons. Mbona hawakupanga Western wapigwe? Mbona Mombasa haikufanyika hivyo? Wametoka hapa wakaenda hapa Mount Kenya, mbona haikufanyika hivyo? Ninaomba vitengo za usalama. Mimi Nuru Okanga nikiongea nikitusiana mnanishika. Kuna vijana wameonekana na panga kwa kamera live. Panga mtu ameshika hivi, ako nayo kwa kamera. Jana walitambua kuna goons, mkubwa wa magoons pale Homa Bay, yule ambaye ako karibu na Raymond Omolo na ako karibu na Gladys Wanga, anaitwa Abdi. Abdi, na hata Abdi haina haja umsamoni. Huyo ni terrorist, criminal. Huyo ni mtu anakaa Al-Shabaab,
Ametoka Somalia.
Al-Qaeda.
huyo ni Al-Qaeda. Inafaa endewa na maskari Land Cruiser 20.
Ametoka Somalia.
Huyu ni mtu ametoka Somalia. Abdi ndiye anaongoza terrorism pale Homa Bay, kaunti yote. Ninaomba vitengo za usalama, huyu Abdi ashikwe na asiaitoka ndani, aende Kamiti.
Kamiti ndani. Al-Shabaab.
Mimi kama natusiana nashikwa, napigwa cash bili 100,000.
Kodi yake.
Kuna mtu anaitwa Abdi anapanga watu magoons, anawapea mapanga, pesa inaingia kwake, atafuta kazi, analipa watu. Hiyo ni kazi gani?
Na ametoka Somalia.
Mimi ninaomba vitengo za usalama, naomba tafadhali, mimi kama Nuru Okanga naweza tusiana na nishikwe, basi huyu Abdi afai kusamoniwa.
Shame on you, DCI.
Shame on you.
Al-Qaeda.
Mnasamoni mgaidi, mnasamoni aje gaidi?
Al-Qaeda.
Mtu ameumiza watu Homa Bay, wengine hawana mikono, wengine hawana vichwa, wengine hawana miguu, na serikali inadanganya ati ni watu wawili.
Assassin.
Mimi nataka nishukuru watu wa Homa Bay, endeleeni kunipatia data, na mkinipea data pap, mimi naiweka public. Wale watu waliumia Homa Bay, wale watu kwanza walikufa, si wawili, zaidi ya watu 30. Wale watu hawana mikono, si watatu, ni zaidi ya watu 50.
Sana. So sad.
Mimi ninaomba hii inji, Gladys Wanga, ukiendelea hii itabidi kampeni kwa Homa Bay peke yake.
One time.
Hata Siaya, watu wa Siaya wameniambia penye ulifanyia Orengo na Babu Owino, na Babu Owino kwa next serikali inafaa apewe Minister of nini, Ni Minister of Defense.
President.
Kijana kama angekuwa watu wangeuliwa wengi sana. Babu Owino ni mwanaume. Alafu Abdi anatokea kwa kamera after hiyo kitu anaonya Sifuna na Babu Owino. Wewe uko na capacity ya kuonya Sifuna wewe?
Shame on you.
Wewe ni goons. Sifuna ni president wa sita katika nchi yetu ya Kenya. Babu ni interior kwa hii serikali ambayo inakuja. Na nyinyi ambao mnafanya hivyo, mjue ya kwamba power mtawacha ama mtakaa hapo milele. Mtawacha power. Power is belonging on the people. Power ni ya wananchi, si ya polisi. Polisi pia wanasurutishwa, wanasukumwa. Wengine walikuwa wanaomba lunch, wameparara,
One time. Kiatu wapigi
kiatu haijapigwa rangi.
Akinyangare.
Naambia polisi wetu, hata mnasukumwa saa zingine muangalie mnasukuma kiwango gani. So mimi naomba vitengo za DCI na upelelezi na NIS ambayo inaandikanga report, mnajua mwenye alipanga hii vitu chaos pale Homa Bay, si ati hamjui.
Mobilizer.
Mnajua wale walimobilize Ong'ondo Kaluma, Opondo Kaluma, inafaa saa hii anakula marago
Shimo la tewa.
Shimo la Tewa.
Miti.
Huyu ni mbunge ambaye ni terrorist, hastahili kuwa kwa county. Huwezi simama juu ya gari unasema ati mtu yoyote anasema one time, malizia yeye. Wewe uko na power gani?
One time.
Naomba watu wa Homa Bay, asanteni kwa kujitokeza kuja kulaki wageni. Sisi kama Waluhya hatuna ugomvi na Wajaluo kwa sababu urafiki yetu imedumu na imedumu na imedumu hapa Nairobi na kule Ushago. Tunatembeleana, tunafanya pamoja na biashara, lakini kuna watu wanne. Gladys Wanga anataka kutukodadisha Mluya na Mjaluo. Mluya akiona Mjaluo anaona kama nyoka, na Mjaluo pia akiona Mluya aone kama nyoka. Hiyo mimi ninaambia watu kutoka Nyanza, msikubali viongozi wetu wakuje watutenganishe. Wajaluo, Waluya, sisi ni tumbo moja, tunaoana.
One time. One time.
Mnaleta mahari kwetu na pia sisi tunapeleka mahari kwenu. So huyu Gladys Wanga mumwambie, mumkataze aende akojoe kwa mlango ya mama yake na alale huko.
One time.
Na mimi nimesema na narudia, nikipata Gladys Wanga kwa space mzuri namdinya.
One time.
Hata mimi.
Narudia, na ukuje unishike.
One time. One time.
Nikikupata kwa rumu mzuri utapiga nduru ama mimi nipige nduru, na utapiga nduru ikiwa ndani, chuma ikiwa ndani na imepotelea huko ndani.
One time. One time. One time.
Mimi sikuogopi. Zile vitu nafanya Homa Bay za ujinga bwana, nonsense, useless.
Stupid.
Ni vitu zenye istahili kufanywa. We ni mama ambaye inafaa upigwe shoti 8 ndio ukuwe na akili, ukimbie bila suruali.
Ndialale.
Pumbavu wewe. Shame on you.
One time.
Shame on you Gladys.
Unadhalilisha wanawake.
Shame on you. Umefanya wanawake hii Kenya hawawezi simama kitu yoyote wapewe, kwa sababu anajua mwanamke akipata watoto wao watauliwa. Ni mwanamke mgani ambaye amebeba mimba miezi 9 anapea kijana ya mtu panga, anabai rungu?
Shame on you.
Huyo ni mwanamke mgani?
Shame on you.
We mama umezaa kweli? Ndio mimi nimesema nikupee mimba ujue uchungu ya mtoto, kwa sababu hujui uchungu ya mtoto.
One time.
So ninaomba mtu mmoja amekosa ambaye anaitwa Gladys Opondo Kaluma Mbadi Abdi Mobilizer, nyinyi inafaa mkuwe ndani.
Mobilizer. Shimo la tewa.
Thank you very much. God bless you.
One time.
Asante mwesh.